Hola, Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikusomee kwenye Luka sura ya 9 kuanzia mstari wa 37. Tunaendelea somo letu lile lile la kutokuamini, na nitasoma sasa. Natazama, mtu mmoja katika mkutano alipaza sauti akisema, Mwalimu, na kuomba umwangalie mwanangu, kwa kuwa yeye ni mwanangu pekee. Natazama, pepo humpagaa, naye mara hupiga kelele. Moja, tena humtia kifafa. Mbili, huku akitokwa na povu. Tatu, wala hamwachi ila kwa shida akimchubua chubua. Nne, huyu pepo anachubua huyu mtoto. Mstari wa 40, nikawasihi wanafunzi wako wamtoe wasiweze. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisicho na imani kilichopotoka, nitakaa nanyi na kuwachukuliana nanyi hata lini? Mlete mwanao hapa. Alipokuwa katika kumwendea, pepo akambwaga chini. Umeona, ndio nataka nigusie hii point. Yaani baada ya Yesu kutoa lile agizo, yule pepo sasa akambwaga chini, akamtia kifafa. Yesu akamkemea pepo mchafu, akamponya mtoto, akamrudia baadaye, akamrudisha kwa babaye, akamrudisha babaye. Wote wakashangaa wakiona ukuu wa Mungu. Nao walipokuwa wakiyastaajabu mambo hayo aliyofanya, aliwaambia wanafunzi wake. Okay. Sawa. Kwa hiyo tumeona katika Luka kwamba yule mtoto alifanya sarakasi zile zile. Actually sio mtoto, ni lile pepo lilifanya sarakasi zile zile lilizokuwa likizifanya kwa yule mtoto wakati wanafunzi wa Yesu walipomwombea. Lakini tofauti yake ni nini kati ya wanafunzi wa Yesu na Yesu katika kushughulika na lile pepo? Yesu kwanza hakuliogopa pepo. Sasa nikwambie jinsi watu wanavyokemea mapepo. Kwanza wanayaogopa mapepo. Yaani wanaogopa kweli kweli. Hata anapokwenda kwenye huduma anaanza kuomba kwamba yani nikifika kule, yaani haya mapepo yasiniguse kabisa mimi. Moja. Mbili, akishamaliza kuombea, amekemea kemea mapepo au amefanya huduma tu, akishamaliza anaanza maombi mengine, anasema roho zile za malipizi zisifanye nini? Zisinifuatilie. Anaendelea kuyaogopa yale mapepo, ana employ ile methodology au tuseme ile system kabisa, maana hiyo sasa ni system of unbelief. Ana employ hiyo, anaonyesha kwamba shetani ana nguvu, shetani anaweza bado kuendelea kumsumbua, bado atamsumbua, bado atamtesa, atamfuatilia yeye akalipize kisasi. Sijui wametoa wapi hiyo doctrine, doctrine ya kisasi, doctrine kwamba shetani atalipiza kisasi kwako. Sijui wameitoa wapi watu, lakini ni doctrine ambayo watu wanaiemploy sana. Sasa nikuambie antidote yake. Ukisoma katika Luka sura ya 10 mstari wa 19, kwa habari tu ya kukemea mapepo au kwa habari ya nguvu ambazo na mamlaka ambayo Mungu amempa mtu, anasema hivi: tazama, nimewapa amri juu ya nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakacho wadhuru. Hiyo ndio amri ambayo tumepewa. Tumepewa amri, tumepewa mamlaka. Nguvu tunazozitumia ni za Mungu, yupo pamoja nasi wakati wote. Kwa nini tunakuwa na hiyo system ya mawazo? Tumeitoa wapi? Au watu wameitoa wapi hiyo system? Nimekaa na ndugu zangu walikwenda kwenye huduma hapa siku moja, wako bize kuomba, wanaomba roho za malipizi siwafuatie. Na mmoja aka comment kabisa akasema, Unajua lazima tuombe zile roho za malipizi zisitufuatilie, ni muhimu sana. Nikamwambia imeandikwa wapi hiyo? Umeitoa wapi hiyo elimu mwenzangu? Hayo maarifa, huo ujuzi umeutoa wapi? Maanake ujuzi huo unamaanisha kwamba hizo roho zina uwezo wa kukudhuru wewe. Na sio hivyo tu, kwa nini zina uwezo wa kukudhuru? Kwa nini hazijakudhuru kabla ya kuombea? Manake zina mzidi Mungu na Mungu hawezi, yani sio mwaminifu kwenye ahadi yake. Kwa hiyo ni employment of fear. Una employ fear which is an antidote to faith. Ndio inaongezea hapo kwenye unbelief. Kwa hiyo ukiwa unaomba maombi ya namna hiyo, ujue uko peke yako hapo. Mungu hashiriki maombi ya namna hiyo. Unajua kwa nini? Kuna mahali nimeona comment moja nikaishangaa sana. Yaani anasema huyo alio comment alikuwa anasema usiogope vita. Ndio maisha yetu, vita ndio maisha yetu. Usiogope vita. Kwa hiyo kama vita ndio maisha yako, kwa nini uogope sasa? Ndio maisha yako. Usimuogope adui. Namba 2, hiyo ya kwangu sasa. Usimuogope adui kwa sababu adui alikwisha kushindwa. Usimkuze adui. Umeshawahi kusikia watu wakisema shetani alijiinua? Alijiinua kutoka wapi? Hawezi kujiinua, alikwisha shindwa, alikwisha fungwa huko. Anayemuinua shetani ni wewe unayesema shetani amejiinua. Yaani katika hili kuna mtu tulikuwa tunamwombea mtu mmoja. Tumemwombea vizuri tu, wala mimi sipendagi kuombea eti ili mapepo yalipuke. Kuna watu wengine wanahakikisha mtu amelipuka mapepo. Wanang'ang'aniza vidole vyao kwenye kichwa cha yule mtu mpaka mapepo yalipuke ndo anaridhika. Mimi sitaki hiyo mambo. Kwa sababu gani unajua? Kwa sababu mapepo yanaondoka. Mtu akijua kweli tu, yale mapepo hayawezi kukaa na kweli, hayawezi kukaa na nuru. Ukiweka nuru katika moyo wa mtu, katika maisha ya mtu, giza halithubutu kukaa kwenye ile nuru. Haliwezi kukaa na nuru. Yaani litatafuta haraka sana kukimbia kabla ile nuru haijafika. Sasa kwa nini unalazimisha watu walipuke na mapepo? Ni kwa sababu for self gratification, ili uridhike wewe, uonyeshe watu kwamba unajua na mimi nikifika. Actually hata mimi nikawa natamani hivyo vitu, kwamba ifike mahali hata mimi nikimwombea mtu mapepo yalipuke. Kwa nini mimi nikiombea watu mapepo yalipuke? Umeona eh? Hapa kuna kunguru anataka kuleta balaa hapa. Hapa anapambana mpaka na kunguru. Kwa hiyo niendelee kusema kwamba watu wanajiongezea kutokuamini kwa kumuongezea nguvu, kwa kumpa sifa ibilisi ambazo hana hizo sifa, hana huo uwezo, hana hizo nguvu, hana. Yaani watu wakimpa anazifurahia vibaya sana. Sababu watu wanakuwa wamemuinvite kwenye mazingira, anapitiliza tu. Okay, nilikuwa naongelea kuhusu yule mtu ambaye tulikuwa tunamuombea na binti mmoja, binti sijui dada, bibi. Tumemwombea yule mtu. Mimi sikuombea ili alipuke mapepo, nimemwombea tu. Mapepo yakalipuka. Akaanza kujinyosha nyosha na kusimama, anataka kuja kunikaba. Sasa yale makelele akamuibua huyo dada, alikuwa amekaa chumba kingine, akaja pale anaombea, anaombea, anaombea. Anaombea, anamfunga yule mtu na miguu, anamfunga. Unajua kilichoanza kutokea kwenye akili yangu? Hey. Okay. Sasa akisha kuombea baada ya muda fulani anaona pepo halitoki. Akaanza kuhisi kwamba yeye hana nguvu za kutosha kumwombea yule pepo. Akaanza kuombea yule pepo kwa jina la mchungaji wake.
Nasema kwa jina la mchungaji Chemo na kukemea kwa jina la mchungaji Chemo, toka. Kwa jina la Yesu wa Chemo, toka. Baadaye akili yangu ikaanza kukubaliana na maombi yake yule dada. Actually sio maombi yake, bali na matendo yake. Nikaanza kumuogopa yule dada. Nikaanza kuogopa kwamba atakuja kunikaba. Yaani kutokuamini kukajengeka hapo. Badala ya kujiamini, kuamini lile neno, kuamini ile mamlaka na nguvu zilizo pamoja na mimi, nikaanza kuogopa. Kwa hiyo nikaanza kuzingatia kuanza kumfunga kamba yule binti. Nikaanza kuitegemea ile kamba kwamba itasaidia yule binti asije akainuka akaja ni binti tulikuwa tunamwombea, akaja kunikaba. Baada ya pale nikaja kufikiria sana. Yaani nililalamika kweli kwa Mungu kwamba what happened? Mungu akaniambia it is your own foolishness. Ni ujinga wako tu. Nguvu na mamlaka unayo. Umeanza kuamini kitu tofauti. Nimwambia Mungu, I'm disappointed in you. Mungu akaniambia it's your own foolishness. Ukianza kuomba kwa kutegemea kumfunga kamba mtu ndio muombee, kamba zile ni za mwilini tu. Nguvu za Mungu zinatosha. Ukishatamka neno unaendelea. Na by the way, mimi huduma yangu ni ya kufundisha. Nikishafundisha hivi mtu akajifunza sana, akaijua kweli, yale mauongo yote si yanaondoka. Na shetani hakai na kweli, anakaa na uongo. Uongo wake wote unakimbia. Biashara inakuwa imeshaisha hapa. Tuendelee sehemu inayofuata.